Bana, tuko na brother Rhino.
Kwanza nikusalimie my brother.
Shwari.
Unajua kila ninapokutana na wewe nasikia furaha.
Ndugu yangu, mimi mwenyewe ninafurahi.
Yeah, you always support. Nashukuru.
Kila sehemu ambapo upo wewe kunakuwaga na baraka za Mwenyezi Mungu.
Nashukuru, nashukuru.
Kwanza tuambie kuhusu Tanzania Thamani, tunu yetu.
Tanzania ya Thamani ni mkakati au ni jukwaa la vijana la kusupport, kuempower kuanzia kwenye talent mpaka kwenye uwekezaji wa vitu vingine nje na talent, lakini ni wa creative zaidi. Si kwamba wale ambao hawana, sio wabunifu kwamba si vijana. Hapana. Tunakuwa tuna maana ya kwamba tunataka tumempower kijana, tumtoe kijana kwenye hali ya kujichukulia yeye ni wa kawaida. Umenielewa? Kwa sababu hata sisi tuliandaa tamasha hili wote ni vijana kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo kijana ana mapana sana ya kuweza kufanya vitu. Okay, sisi tumekuja kuwa kama solution ya zile changamoto ambazo vijana wengi wanaweza kuhisi labda wanazipitia. For example, kijana anaweza kuwa na business idea, hana mtaji wa kuendesha ile business idea yake alionayo. Sisi tunampatia jukwaa la yeye kuweza kuexpress business idea yake worldwide. Kwa yeyote ambaye anaweza kaipenda akafanya naye kazi. Lakini kwetu sisi pia, kwa wale ambao watakuwa wamefit kwenye vigezo vyetu, kwa maana ile budget ambayo tulionayo, basi wanaweza wakapewa hiyo mitaji wakazalisha, then after one year tunaporudi kwenye season 2 wanakuja na matokeo chanya mbele ya Watanzania na tunawasupport wengine na wengine na wengine na wengine. Hivyo kikubwa ni kwamba ukiinuka wewe, akiinuka wewe, nikiinuka mimi, pamoja ndio tunaweza tukafanya kitu kikubwa.
Okay, Tanzania Thamani tunu yetu. Hili tamasha ni kwa mara ya kwanza linafanyika Tanzania au ni tamasha ambalo limekuwa likifanyika kila mwaka?
Huu ni mwaka wake wa kwanza na mimi ndio balozi wa kwanza natambulishwa.
Okay.
Yeah, kwa hiyo ni mara ya kwanza Kendrick niseme kwamba lishawahi kufanyika na tunashangaa hata sisi wenyewe mfanano wake ni kama tushafanya miaka miwili mitatu, umekuwa mkubwa sana.
Mwitikio pia wa media umekuwa mkubwa sana.
Kwa hiyo tunashukuru na ni kwa sababu tumezungumzia maisha ya vijana.
Okay.
Maisha ya vijana ndio the best topic sasa hivi ambayo inaweza ikasikilizika. Kwa hiyo sisi tumekuwa ni sikio ambalo tumeweza kusikia vijana wetu nini wanataka, basi tukasema let's tugawane tulicho nacho.
Sawa. Nadhani Tanzania kuna matamasha mengi sana yanatokea kila mwaka, mwanzo, katikati hadi mwisho wa mwaka. Tuambie Tanzania Thamani tunu yetu itakuwa ni tamasha la utofauti wa kiasi gani na matamasha mengine ambayo tumezoea kuyaona Tanzania?
Kwanza kabisa kwenye matamasha mengi mteja analipa kiingilio kwa ajili ya kwenda kutumia.
Okay.
Tamasha hili kiingilio kinalipwa kwa ajili ya kuempower, kuwainua wengine. Ndio tofauti yake ya kwanza.
Okay.
Tanzania ya Thamani ukilipa milioni 1 kwa ajili ya meza ya watu 10, ujue katika wale ambao wamekuja katika mshindi wa kuchora kuna mmoja wao umemwezesha.
Okay.
Katika wale mamodo watakaopita pale kuna mmoja umemwezesha. Katika watakaopata milioni mbili mbili za mtaji, kwa sababu hatujui namba watakuwa wangapi. Tunaweza kusema tunawapatia 6, tukapata business idea 20 ambazo ni heavy. Ushanielewa? Kikubwa ni kwamba watoto walete business idea zao. Tutatangaza maeneo ambayo tutakuwa tunafanya hizo interviews kwa usafi kabisa.
Okay. Okay.
Kwa hiyo Tanzania Thamani utofauti wake kwanza ni huo. Ukilipa ujue umemuinua kijana.
Okay.
Pili, Tanzania ya Thamani si tu kwenda pale kucheza, ni kwenda kujifunza. Kwa sababu kama kuna kijana atakuja kuonyesha uwezo wa kuchora less than 20 minutes, yani chini ya pungufu ya dakika 20, maana yake Tanzania huyo atawatia chachu wachoraji wengine kuonesha kwamba bwana kuna kitu cha kujifunza hapa. Na mimi nataka niwe na speed kama ile, maybe ikitangazwa season 2 naweza nikaenda nikaokota milioni 1. Milioni moja ni chache kwa kuitamka, ni kubwa ukiweka kwenye uwekezaji.
Okay. Yeah, sure, kweli.
Yeah, kwa hiyo Tanzania ya Thamani haiko tu kwa sababu tukutane, tucheze, tuburudike, twende nyumbani tukadithiane. Hapana. Ni jukwaa la kujifunza, ni jukwaa la kuinua, ni jukwaa la kurejesha umoja wa kitaifa, uthamani wetu kama Watanzania.
Okay.
Tukae.
Okay.
Inawezekana jana nimependa kitu kimoja, Mo Dewji amekaa na Nzala. Umenielewa vizuri? Nzala, nimeona ile clip. Nimesikia raha. Nimesikia raha sana. Na mimi natamani nipate fursa nikutane na Mo Dewji, nimpatie certificate, nimwambie hii ni best kwenye taifa letu kwa nafasi yake na kwa hadhi yake kukaa na content creator Anko Nzala. Sisemi ni mdogo, nazungumzia kwa level yake ya watu wanaokutana nao.
Yeah, sure.
Kumpatia fursa Anko Nzala hata 2 minutes, Anko Nzala ku showcase, yani kuonesha talent yake kupitia Mo Dewji.
Yeah, sure. Sure.
That's huge.
Okay.
That's huge.
Okay.
Kwa hiyo tunatamani vitu kama hivyo. Kwamba ifike leo Kendrick, unajua unakaa na wakubwa, una kina Haji Manara, si unaelewa? Sasa tunaona kama hizo. Haji Manara anasema mimi nakaa na Kendrick, nampatia kila kitu Kendrick, just do your part.
Umeelewa? Sasa hao watu wanatakiwa kupewa appreciation, lakini sisi pia vijana tunatakiwa tuone kwamba hapana, wakati mimi nalalamika, mbona mwanangu Kendrick anafanya kazi na wakubwa na maisha yanaenda.
Kweli.
Mimi kuna sehemu labda nina shida au kuna sehemu labda sijapata pa kuanzia. Kwa hiyo vijana tukae kwenye kuzungumza yaliyo mema na mazuri kwa ajili ya maendeleo yetu kuliko vitu vingine.
Sawa, iweke sawa hii. Watu wanajua hii event labda ni kwa ajili ya Injili, muziki wa Injili. Hii ni event kwa ajili ya watu wote and that's why leo mmeamua kucollaborate hadi na watu wa nyimbo za asili.
Hii ni event ya Mtanzania.
Okay. Sio mambo ya Injili.
Sio mambo ya Injili.
Japo yamo pia.
Ukiniangalia mimi, unaona unazungumzia masuala ya mambo ya ibada kwa sababu umeniona mimi.
Okay.
Mahubiri yao yanatosha. So umenielewa?
Okay.
Yaani unatakiwa ukiniona mimi ujue kwamba yes, hii ndio type ya watu tunayotaka.
Okay.
Na mhubiri muumba, na kuwa nafanya kazi, nalitumikia taifa langu kwa uaminifu na kwa uadilifu. Nafikiri ndio hiyo ndio main topic ambayo tulikuwa tumekusudia kwamba tamasha hili ni tamasha ambalo lenyewe halina dini, halina dhehebu, halina imani, halina ukoo, halina kabila. Tamasha hili ni la kila mmoja as long as wewe ni Mtanzania.
Okay. Shukrani sana bro.
Nashukuru.
Sasa tamasha letu hili lina engo kuu tatu. Engo ya kwanza ni sanaa na ubunifu, kugeuza vipaji vya vijana kuwa katika sekta rasmi ya kiuchumi ni kielelezo cha utamaduni. Tumezungumza hapa, content creators hivi wengi ni vijana, lakini hata nyinyi waandishi wa habari pia sasa hivi ni vijana, tumekuwa ndio waandishi wa habari wengi. Maana tulikuwa tunaona akina Maulid Kitenge, sijui akina Ofosaro, lakini leo hii vijana wadogo wadogo wamekuwa wakifanya kazi nzuri, akina Vido, akina Yasini, akina Almando na vijana wengine wengi ambao tumekuwa hii game sisi ndio tumeikamata. Kwa sababu gani? Kwa kuwa sisi ndio nguvu kazi ya taifa hili la Tanzania. Lakini tukija kwenye engo ya pili, tunasema uwezeshaji wa vijana, kuwajengea vijana uwezo, fursa na majukwaa ya kibiashara, kwa sababu wao ndio tunu na nguvu kazi ya kesho. Nimetoa mfano hapa wa kijana huyu anaitwa Kachibinao Leo Mendes. Ni kijana mdogo sana, lakini anamiliki biashara kubwa sana leo hii. Kuna watu wakina Mustafa Batenga wanamiliki media house kubwa hapa nchini Tanzania, lakini wao pia wameweza kuajiri vijana wengine katika hizo media zao. Tukija kuna engo ya tatu, tunasema umoja wa kitaifa, kutumia lugha pamoja, sanaa kuunganisha Watanzania wote, kulinda amani na utulivu katika nchi yetu. Vijana tumepewa nafasi kubwa sana katika taifa hili la Tanzania. Sisi vijana kama hatutokuwa na uzalendo, basi naamini kwamba vitu vingi katika taifa letu hili litakwenda tofauti. Lakini vijana tukiwa wazalendo, tukisimama kwa pamoja, sisi ndio tunaweza kuifanya Tanzania ikaendelea kung'ara zaidi